Let me tell you today, because it's important. When I realized as deputy president that William Ruto amepanga kutumaliza kama jamii, he sacked our sons and daughters in KRA. Akafuta watu wetu kwa polisi. Akafuta watu wetu kwa parastatals. All our businesses akasema watu wetu wasilipwe. Biashara zetu akanyang'anya watu wetu akapatia Wahindi na wa China. Mimi nikamwambia sitakubali. Tukaanza kuzozana. Akapanga kugawanya Mount Kenya East and West. Ndio atukalie vile Moi alitukalia for 24 years. I told him no, I will not allow you. Ndio akapanga njama ya kunitoa. Akifikiria ati akinitoa atamaliza hii jamii. Haiwezekani. Hata sasa niko nje, ndio niko na nguvu zaidi ya kukinga hii jamii. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa Ol Kalou, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenya na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours. Wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. All our lawyers in our 11 counties and any other county where our communities are, very quickly mujipange into groups, because William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu, vile Wanyandarua wamefanya, vile wa Kirinyaga, katika kila county, by the end of the week mtengeneze group ya mawakili ya kutetea vijana wetu wakipelekwa kotini. Wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Kila mtu kwa hii jamii sasa afanye kazi yake. We have to join hands to protect this community from William Ruto. We have to join hands. Wherever you are, you must do your part to protect this community from Extinction. Because vile huyu jamaa ametupangia si maneno mazuri. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners, akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii. This community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Wacha nikwambie wewe William Ruto. Wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia. Si ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya. Ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was the plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wah, the biggest traitor of our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila. Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Turakuonera itini we. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete. Si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.